Waziri Kangi Lugola ameyasema hayo mjini Bunda mkoani Mara katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika stendi ya zamani mjini humo. Amesema baadhi ya watu si waaminifu kwa taifa lao na hivyo kufikia hatua ya kufanya biashara haramu dhidi ya binadamu.
Ni kosa la jinai kumpokea na kumuhifadhi mhamiaji haramu. Wilaya yetu iko pembezoni, ni eneo ambalo watu kutoka nchi nyingine ni rahisi kuingia, na kwa kuwa sasa hivi tuna uandikishaji wa raia wetu kwa kuwapa vitambulisho vya taifa, lazima NIDA na uhamiaji muwachuje sana wananchi.
Katika hatua nyingine, Waziri Lugola amekemea vikali vitendo vya baadhi ya askari wa jeshi la polisi kwa kushirikiana na raia kutengeneza kesi kwa watu, hatua ambayo amesema hatoivumilia, huku akiwaonya vikali askari wa jeshi hilo wanaojihusisha na vitendo vya rushwa.
Ukibainika kituo chochote cha polisi, wewe mwenyewe ndiye nitaugeuza kwenye hiyo kesi uliyotengeneza. Kama umetengeneza ya mauaji, wewe ndiye utaingia kwamba umeua. Kama umetengeneza ya wizi wa kutumia silaha, itakuhusu wewe. Na hizi rushwa hizi nimesema lazima ndani ya jeshi la polisi zitokomezwe, na wakusaidia kuzitokomeza ni ninyi wananchi.
Katika mkutano huo, baadhi ya wananchi nao wakapata nafasi ya kutoa dukuduku zao kwa waziri wa mambo ya ndani.
Wanasema kwamba rais wenu na Bupilipili amesema msitumie samaki. Tunaomba mheshimiwa, hilo habari ya samaki tuhakikishie hapa ni kweli hamtaki tule samaki au mnataka tule samaki.
Wananchi wanalia na wanalalamika, wana wiki 3, wengine mwezi mzima tangu wauze pamba yao ya mkopo, hawajapewa risiti wala hawajapewa uthibitisho kuwa ameuza pamba.
Augustine Mgendi, Azam News, Mara.